Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number.
Wageni wangu hapa kwenye mseto mazee. Inakuwaje tukianzia na Kristoff, inakuwaje? Mambo vipi?
Ni aje, mambo vipi Tuva?
I say poa kabisa. Uliamsha internet, my friend.
Ah, internet ilikuwa imelala kidogo.
Karibu sana kwenye mseto.
Asante sana.
Kush Tracey, karibu kwenye mseto.
Yo, what's up? Asante.
Wewe hapa una
Asante tena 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 tena. It's always real man coming through, yo.
Okay. Well, what have you been up to?
Me, I'm easy, man. It's just work, trying to perfect the skill and just doing my thing, trying to inspire these youngings, man. Na mziki pia jamani, mimi najipa shughuli, sijui mbona watu wako na shughuli mingi na mimi. But mimi niko kwenye shughuli zangu na harakati zangu.
Unajipa shughuli. Okay, Yvonne Darcq.
What's up, what's up? Mambo vipi?
Poa sana, inashangaza kwanza kuona Kush Tracey na nani wamekaa pamoja. Watu few days ago ingekuwa yani watu wangeshangaa sana how possible, but we'll get to that. Tuanze hii kitu namna hii hapa. Yvonne Darcq na Kristoff. Unajua Yvonne alikuja hapa hivi alafu Kristoff tukakupigia simu issue moja ambayo tulikuwa tunazungumza ni issue ya mapenzi. Na hata mkasa ambao ulitokea juzi ulitokana na tuhuma na ile dhana kwamba nyinyi wawili ni wapenzi. Sasa leo nyote mmekaa kwenye hichi kiti, naomba mniweke wazi. What's there between you two? Kristoff.
Yes. Tumekuja hapa juu ya mziki na biashara. Wanye
Jibu swali kama linavyoulizwa. Kristoff.
swali si ndio kujibu, umeniambia vile tumekaa hapa, tumekuja kufanya nini? Tumekuja kurelease our new song called Bash. Yes.
So outside this door?
Yeah, obviously the way we are seated here, sisi si watu tuna chuki among us each other. Unaona?
No, come on, just hit the nail on its head.
Sisi the nail on his head. We are all good. We are good. We are good.
I'm not talking about what is there between you three. I'm asking about you and Yvonne.
Wacha nikuulize tu swali lakini.
Usiniulize swali kwa sababu mimi ndio muulize maswali.
Tuko hapa, tuko si watatu. Huwezi uliza swali watu wawili wache moja.
Tunakuja kwa Kush. Tulia.
Kushi yake itakuwa different na yetu na muziki na ongea juu ya Bash.
Umepanic brother. Umepanic brother. Are you guys dating?
Hakuna kupanic. No, let me acha nikwambie kitu moja Kush, eh. If there's anything,
Kush, eh?
Push.
I mean, mzazi, wewe ndio umesema Kush.
It's getting weird.
Sikia, mzazi, acha nikwambie kitu moja about this story yote.
Jamani.
Eh? Hiyo kitu iko kwa video ile explainiwa. Hakuna haja itoke kwa mdomo yangu nasema.
Bro, umetoka nje ya mada.
Ehe.
Nimeuliza tu wewe na Yvonne. Tukianzia hapa kabla hujakuja kwenye issue.
We are okay, we are good.
No, I'm not talking about No.
Hatuna issue yoyote.
Are you guys dating? Are you in love like kimapenzi?
What
Mpo na uhusiano kimapenzi?
mimi if personally mimi huchukia na mimi upenda.
Yes or no?
So kama sichukii mtu nampenda.
Yvonne, huyo amekwepa sana.
Sijaepa, nasema kweli.
Kama kutakuwa na harusi ngojeni. Sawa. Until then and until further notice, tuiwache hapo point blank.
Good.
Okay. Tuje kwa Kush Tracey. The last time ulikuwa hapa mazee,
Jesus was Lord and Jesus is Lord.
Is.
was and is
Is and forever will be.
Hey.
okay.
Yes.
Ulitangaza wokovu na tukajua kwamba umeingia kwenye muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, which is a good thing. Good song you did with LJ Masai. So what's up?
Jesus is Lord above everything. I thank God for every opportunity where I'm at today. I'm not where I started. Unajua. Na inaitwaje? Kitu moja naweza tu sema ni personal relationship ya mtu na Mungu ni yao wawili. Una get? Anyone yoyote mwenye anaona ni kana anaweza kukuhukumu ni sawa, we ni hukumu kwa unajisikia juu inakaa kidogo una kazi, unajua I call them the keyboard warriors. So ni sawa, lakini kama uko na mbingu yako, please do not admit me at the end.
All right.
Usini admit mimi sitaki kuja.
Sasa unajua when someone anapojitokeza mbele ya umati na kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake, huwa umejiweka tayari kwa watu.
Unajua?
Upo kwenye vinywa vya watu na macho ya watu, inamaanisha wanakutazama. Kama mfano labda kutaka kujifunza ama labda kama kutupia mawe, binadamu wameumbwa hivyo. Hata enzi ya Kristo kuna watu walitaka kumtupia mawe yule dada. It's happening to you right now.
Sana, yes, I'm getting a lot of backlash, but unajua at the end of the day kila mtu ako na opinion yake, unajua. But what I can say ni kama nina tabia zingine upendi, tafadhali usichukue hizo. Take what you like from me yenye inaweza saidia maisha yako, unajua.
So the question is this.
But God is in control of everything, man.
The question in everyone's mouth, everyone's mind is, are you saved? Are you a gospel artist or you are Kush Tracey.
Mi ni msanii, mi ni msanii. I'm a musician, I'm an artist, and God is above everything, man. Kila kitu nafanya, I thank God for every opportunity, every platform, 'cause kasi talanta ambayo yeye mwenyewe alinipa, singekuwa mahali niko sai, singekuwa nafanya kitu yenye nafanya sai. No one would even have known there's a Kush Tracey out there. So at the end of the day, everything comes from above.
Very true.
Maybe mimi mwenyewe ndio sitakuwa naelewa what is happening right now, but me and the big guy, we are good. I love and respect God so much. Decisions zangu sawa, chukueni zenye zinawasaidia, hizo zingine jamani kando, watu wapige bash.
Alright. Kwa hivyo sasa hivi watu wasikuja kwenye tabaka kwamba Kush Tracey is a gospel artist. No. That's the Kush Tracey ni msanii.
Kush Tracey ni msanii. I'm an entertainer, yes.
Kwa hivyo licha kwamba ulisema awali kwamba nimekuja hapa siku hizi nitakuwa nafanya gospel, now that is changed. Now you are
Hakuna kitu nikiamua kesho naamka na nataka kufanya ngoma ya kumshukuru Mungu, I'll do it.
okay.
If I'll do it, I want to do inspirational music, I'm still going to do it. I'm an artist because I owe it all to God.
All right.
Yes.
Amen.